Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC imepokea rufaa 55 huku ikitolea maamuzi rufaa 42 na rufaa 13 pekee ndizo ambazo bado hazijatolewa zikisubiri vielelezo vyake kutoka halmashauri husika. Kulikuwa na rufaa 16 za wabunge waliokuwa wameenguliwa. Kati ya hizo wabunge 13 wamerudishwa kuendelea na kampeni, huku rufaa tatu tume ikikubaliana na maamuzi ya wasimamizi wa uchaguzi na hivyo kuwaondoa wabunge waliotia nia kwenye orodha ya wagombea.
55 tume imeshafanya rufaa 42, imeshatoa majibu mpaka jana, ambapo bado rufaa 13 ambazo tunahitaji kupata vielelezo zaidi. Sasa kulikuwa na rufaa 16 za wabunge waliokuwa wameenguliwa, kwamba waliowekewa pingamizi, wasimamizi wa uchaguzi wakawaengua kwenye kinyang'anyiro cha kugombea ubunge, walikuwa wabunge 16. Kati yao sasa tume imewarudisha kuendelea kinyang'anyiro wabunge 13.
Mkurugenzi wa uchaguzi anabainisha kuwa kwa wale ambao hawataridhia maamuzi ya tume watatakiwa kufanya nini sasa.
Kwa wale ambao watakuwa hawajaridhika, kwa mujibu wa kifunga kanuni namba 35 kanuni ndogo ya 5, tume ya kanuni za uchaguzi wa rais na madiwani, ni kwamba maamuzi ya tume ni maamuzi ya mwisho kuhusu rufani na hayatahojiwa na mahakama yoyote katika nchi hii, isipokuwa unaweza ukahoji baada ya uchaguzi kuwa umefanyika, kwamba niliondolewa kwenye kinyang'anyiro cha udiwani au bunge bila kufuata taratibu.
Aidha, rufaa 24 zimekataliwa na hivyo maamuzi ya wasimamizi wa uchaguzi ya wagombea yataendelea, huku rufaa mbili zikiwa hazijajadiliwa kwa kuwa hazikufuata utaratibu.